Ndugu zangu waandishi wa habari na habari za wakati huu, ndugu zangu wa Tanzania, karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari, mkutano maalum ambao unaihusu timu yetu ya Simba Queens ambayo inajiandaa na iko safarini kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Na tukiwa safarini kuelekea huko, tukaona basi itakuwa ni busara zaidi kama tukimleta kwenu kocha wa Simba Queens pamoja na nahodha wa Simba Queens wapate kueleza kwa upande wao kiufundi wamejiandaaje kuelekea michuano hii. Na kwa mantiki hiyo, mbele yangu hapa niko na kocha mkuu wa Simba Queens Charles Lukula. Coach, karibu. Yes, mbele yako ni waandishi wa habari na Watanzania, maana tuko live kupitia Azam TV. Wangependa kusikia mwakilishi wa Tanzania, mwakilishi wa CECAFA ni kwa namna gani amejiandaa kuelekea kwenye michuano hii. So muda ukifika utazungumza nao from any language you are comfortable to speak. I know you are not good in Kiswahili, but you can bambia Kiswahili and English so as lakini vile vile tuko na Opa Clement ambaye yeye atawakilisha wachezaji wa Simba Queens, ataeleza kwa upande wao kama wachezaji wamejipanga vipi kuelekea kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza Simba Queens wanapata nafasi hiyo, atasema kwa upande wao maandalizi yakoje. Lakini kwa upande wa kiutawala taarifa rasmi tu ni kwamba kikosi chetu cha Simba Queens kinataraji kuondoka hapa Tanzania alfajiri ya kesho, na tutaondoka na msafara wa watu 41 ambapo wachezaji 25, technical bench 7 pamoja na maafisa wengine pamoja na waandishi wa habari. Jumla itakuwa ni watu 41. Safari itaanzia hapa Terminal 3, tutapitia Uturuki na moja kwa moja tutawasili Morocco kesho majira ya jioni, maana ya saa 9, na vijana watapumzika na baadaye kuendelea na program ya mazoezi. Mechi yetu ya kwanza ambayo itaambatana na sherehe za ufunguzi wa michuano hii itapigwa tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya timu ya AS FAR FC ambayo ni wenyeji nchini Morocco na ni wenyeji katika mji huo wa Rabat, na ndo mechi yetu itapigwa hapo ikiwa ni mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya Ligi Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Sisi kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii, licha ya ukweli ya kwamba ni michuano mipya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tumejiwekea target ya kwamba twende tukavuke hatua ya makundi na kucheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu finali. Michuano hii inashirikisha timu 8 pekee, kundi A na kundi B, na atakayevuka hapo kwa maana timu kutoka kundi A mbili za mwanzo na timu kutoka kundi B zinakwenda kucheza hatua ya nusu finali. Target yetu kama Simba ni kuvuka kutoka hatua hii ya makundi na kwenda kucheza nusu finali. Haitakuwa rahisi kutokana na ugeni wa Simba Queens kwenye michuano hii, lakini unapokwenda kwenye vita yoyote lazima ujiwekee malengo, lazima ujiwekee mikakati, na malengo yetu kama Simba ni kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunakwenda mapema Morocco kwa maana tunakwenda kukaa siku 5 kabla ya siku ya michuano kuanza, ili kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kuzoea mazingira kwa ujumla, ili siku ya tarehe 30 tukishuka uwanjani kila mtu anakuwa ameshakuwa familia na mazingira ya pale Morocco. Lakini vile vile tumefanya maboresho makubwa kwenye upande wa technical bench. Kama ambavyo mnaona tumemleta kocha mtaalamu kabisa kutoka Uganda Charles Lukula, lakini vile vile tumeongeza analyst kwenye technical bench. Yote haya Ni kuhakikisha kwamba Simba Queens inakuwa bora, Simba Queens inakwenda kufanya vizuri, Simba Queens inakwenda kufanya maajabu katika michuano hii, na ndio maana tumeinvest vya kutosha kwanza kwenye usajili, kuleta wachezaji ambao tunaamini watakwenda kufanya vizuri, lakini vile vile kwenye technical bench kuona kwamba tunaleta watu sahihi ambao wanakwenda kutuvusha na hatimaye kutimiza malengo ya klabu. Pamoja na ukweli ya kwamba yatakuwa ni mashindano magumu kwa upande wetu, lakini ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaoneshe thamani ya klabu, ni lazima twende tukaipiganie CECAFA katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe Mwalimu Charles, naye aje atueleze kwa upande wa kiufundi maandalizi, matarajio yakoje kuelekea kwenye michuano hiyo. Na baada ya mwalimu kuzungumza, nahodha Clement Opa atakuja naye vile vile kueleza kwa upande wake, na baada hapo tutakuja kujibu maswali kama atakuwepo kuhusiana na safari yetu hii ya Simba Queens. Coach, welcome. As I introduced to you earlier, these are the member of the press that would like to know technically Simba Queens mmejiandaa vipi kuona kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. So the floor is yours. Welcome.
Morning to our viewers. I'm Charles Ayeko Lukula, the new head coach of Simba Queens. First of all, I want to thank the Almighty Allah for giving me this chance of serving in this great club, Simba Sports Club. And on the other side of our purpose, Simba Queen, I must say we are more than ready because we've done enough preparation, although I will say it was not a good, it has been a small period, 3 weeks since I came. But all in all, I'm very happy that management has supported me in whatever I wanted in terms of preparation, playing friendlies, facilitating the team. So this one became easier for me to settle quickly, and I must say the girls are in good shape because we played last Saturday, we played a game in the Tanzania Women Festival against Young Princess. Of course, that is a big game, and it gave me a clear picture. We played well. We scored 2 goals, but in spite of scoring 2 goals, I saw some weaknesses in terms of the strikers, because we created more chances, but we squandered a lot of chances, and this is one area which I'm going to work on since we have 5 days to the tournament. But I must say I'm very happy that the girls have responded. My biggest worry was about the fitness levels, but as I speak now, you saw that game, 90 minutes running up, running, coming back to defend, and I'm very sure we shall achieve our target of reaching the semifinals. I know we are carrying 4 flags on our back, 1 for the Serengeti Women's League, 2 TFF, 3 national flag of Tanzania, then CECAFA, which has more than 12 countries. But I must assure the region of CECAFA that we are more than ready and we have what it takes to perform. We are not going to participate, but we are going to compete because I have a better squad. The management have supported me in terms of preparation. So I have got to say we are going to perform. We are not going to tour because we know we are carrying 4 flags on our back, and everybody is waiting to see the champions. I know everybody knows that we are going as underdogs because this is our first time, but it's not going to be the case because for us, what we are targeting is to perform. And I'm very sure we are going to perform.
Thank you, coach. Very nice word, very motivative one. So, Opa, just karibu na wewe, mwambie Opa huyo ana balaa, anafunga huyo. Karibu Opa.
Asante.
Tuambie mmejiandaaje kama wachezaji wa Simba Queens kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba, bendera ya Tanzania, bendera ya CECAFA.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na mwalimu kwa siku alizokuja. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji mgonjwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Cha kingine tumejiandaa vizuri, tumecheza mechi za kirafiki kadhaa hapa. Kwa hiyo mwalimu unajua ameona nini timu yake inacho na nini hakina, atatuongezea, na ambacho tunacho tutakiongeza. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Tukifika nusu fainali ndo tutajua nini kinachoendelea mbele. Lakini kama wachezaji lengo letu ni hilo, na tutaenda kupigania timu yetu na taifa pia. Kingine tunashukuru viongozi kwa sababu wanatupa sapoti sana Simba Queen. Kama ukiangalia kwa Tanzania mpira wa kike haujawa kihivyo, lakini ukiangalia Simba Queen ni unaona ni timu ya tofauti na zingine zilivyo. Kingine tunashukuru mashabiki wanaendelea kutusapoti, waendelee hivyo hivyo, ingawa hawatakuwepo kule, lakini maombi yao yatafika. Waendelee kutusapoti timu yao, naamini tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kupambana. Tunaenda kama wageni kwenye mashindano, lakini sio wageni sana, kwa sababu mashindano yale ni kama mashindano ya timu ya taifa. Ukiangalia Simba Queen kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa, wamecheza mechi za kimataifa, waliopo Tanzania, hata wageni waliokuja wote wako timu ya taifa. Kwa hiyo wanajua ni mashindano ya aina gani, ingawa ni tofauti timu ya taifa na klabu, lakini tutaenda kupambana na tutafika tunapotaka.
Super. Jamani, kaa hapo Opa. Kama kuna maswali tukamaliza na Opa, ili akinyanyuka amenyanyuka, alafu kama kuna maswali ya mwalimu atakuja kwa mwalimu, kama kuna maswali ya utawala tutamalizia mwishoni. Yes, Opa huyo hapo mwenye maswali.
Wamekuwa wakifanya vizuri kwa miaka hivi karibuni katika mashindano ya barani Afrika, tunazungumzia mashindano ya CAF. Pengine kama kaka zenu, nyinyi mkiwa kama dada zao, mnatamani sana kuwa kama wao, mnatamani kuvunja rekodi zao?
Yes, sisi tunatamani kuwa kama wao, kwa sababu kama ukiangalia wao wamefanya vizuri sana kwenye haya mashindano, na sisi lengo letu kama tulivyosema ni kufika nusu fainali. Kwa hiyo tukifika nusu fainali sisi pia tutakuwa tumefanya vizuri kama ambavyo wanafanya wao. Yeah.
Naitwa Derek David Kahemba, natokea Tam TV. Pengine tunataka kufahamu kutoka kwako kapteni, hii ni mara ya kwanza kushiriki michuano kama hii, labda nyinyi kama wachezaji morali ikoje kuelekea kwenye michuano hii ya CECAFA?
Morali ni kubwa. Kama ukiangalia kuna msimu ulioisha tulienda Kenya na tulitoka mapema. Wachezaji waliumia, walihuzunika, lakini kama wachezaji tulikaa, tuliongea, tulisema msimu huu lazima twende. Na kweli tumepambana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Morocco. Morali ya wachezaji ipo juu sana. Tutaenda kupambana na naamini na tutafanya vizuri.
Kiingereza.
Coach, how are you?
I'm fine.
I want to understand, the target is semi-final. Does it give you any pressure?
Of course no, because this is my job. For over 20 years I'm coaching. I've not started today because I know how to handle tournament. You remember in August, I was here with this She Corporates, the first time to come in that tournament. And maybe we had, I would say, average players, but you saw the results. And being that I had just joined them because I was the head in terms of technical, but not the head coach. But I worked with them for 1.5 months, but you saw The performance. So there is no pressure because at least I came here, I knew some of the players because we played twice in the CECAFA, in the group stages and finals. So it became easier for me. And secondly, the support which I've got here, it wasn't at She Corporates in terms of management supporting, because I have to assure you, everything I put on paper, they gave me. So for them, they played their part and I'm going to play my part.
Swali nyingine kwa mwalimu.
Coach, you have been here in CECAFA and see the level of competition. You expect it will be the same or in a different way?
It is automatically, it is not the same because when we go to CAF, it is champion of champions. You win in your country, you win in your region, then you represent your region. So it's going to be a different story. It's not going to be easy, but like I said, we are ready enough. We've been preparing and I have what it takes to perform.
Kama una swali kwa Kiswahili liulize, tutalibuma buma.
Swali but kwa Kiingereza.
Sawa.
Coach, maybe it's not easy to reach the semi-final. How can you achieve it?
Yeah, of course, like I said, I'm going, first of all, I have a better team. That one I have to accept because we have some good foreign players, well talented compared to the one I was coaching in my previous club. Two, the support I've been given. That one makes me confident because you can go to a club, you ask for ABCD in terms of preparation, and they say we don't have. For me, I got everything. So when I look at my team, we are ready to go because the girls adopted to my style in few weeks, 2 weeks, they adopted the style. It's not the only friendly which we played on Saturday against Yanga Princess, but we traveled to Iringa. We played against Ceasiaa Queens. We won 2-0, and the attitude was fantastic. Again, we played under 17 boys for Mapinga Academy. We won 3-1, and they were running with boys like you couldn't differentiate which is the girls' team. So I'm very confident that we are going to perform because I know what I've been preparing. Like I said, I told you, my only worry was about wale washambulizi, the strikers, because we squandered a lot of chances during the Yanga game. We created a lot of chances, but we managed to score two. And these 5 days, I'm going to drill that area, and I'm very sure we are going to score goals.
Nyingine.
Coach, you have three matches to reach the target. Your word to Tanzanians, Simba fans and CECAFA zone.
Yeah, of course, like I said earlier, that to everybody who is, everyone who is a member in CECAFA region, expect the results because we are not going for tour. We've done enough preparation, and I know everybody knows that we are underdogs, and that is what is on paper. Everyone is going to see Simba Queens are underdogs, but we are going to compete, and we have what it takes to compete because I've been researching about those teams. I know who is a danger player, who does what, and my work is to stop them from doing so, and the game becomes easier to get a point. I know we are playing against the host, our first game, and it is the opening game, but I'm calling upon my players. You know, always the first game, players are nervous because we are playing against the host and a big team, but my girls are very confident because you saw when we came in CECAFA, the first game against the Simba Queens, when I was with the She Corporates, we lost 2-0 because they were afraid, maybe even the environment of the pitch, because no doubt Benjamin Mkapa Stadium is the best pitch around the region. So, but On finals, you saw it was a different approach. Even the stadium was full to capacity, but they couldn't care. So I built the confidence into my players, and I've done it in this small period. It's 3 weeks, we are good to go.
La mwisho kwa kocha au tume naam.
Anaitwa Patson Mwita, anatokea Arusha Media. Anawaahidi nini mashabiki wa Simba Queens na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Of course, to the fans of Simba Queens and the entire nation, I want to inform them that we know what it takes. We are going to give them happiness because that is what they want. They don't get money. If we win, they are happy. So we are going to give them happiness because Viongozi have given us everything to prepare, and we have the team. We are going to win, we are going to compete, and they will be happy because I know they have seen everything. They have seen the league, the local league 3 times. They have seen CECAFA. Now they need a different story. No news apart from playing well and reaching our targets.
Thank you very much, coach, for your speech, for your motivation. I think we are ready to go.
Thank you, sir.
Jamani, kuna maswali yote kutoka utawala au tumalize tufunge siku? Kuhusu Simba Queens lakini.
Athman Kinyandu kutoka TBC.
Ndio.
Swali langu kwa uongozi, mpira ni biashara.
Yeah.
Simba Queens mmejipangaje kwenda kunufaika na haya mashindano ya biashara?
Yeah, kunufaika na Simba Queens kibiashara tukiwa Morocco ni performance ya timu. Timu ikiperform vizuri ni platform kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu macho ya Afrika nzima, macho ya mpira wa Afrika nzima yatakuwa yako Morocco. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, mchezaji mmoja mmoja akifanya vizuri, maana yake ni kwamba anajitengenezea mwenyewe soko lake. Lakini kama haitoshi, mafanikio ya timu ndiko ambapo yatafungua ukurasa mpya wa Simba Queens kuingia kwenye upande wa kibiashara. Kama mnatazama, hatuna mdhamini kwenye upande wa Simba Queens, pamoja na kwamba tumefanya vizuri sana hapa ndani, lakini bado hatujaweza kushawishi makampuni kuweza kuingia Simba Queens. Tukienda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya Afrika, maana yake ni kwamba tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa kibiashara kwa upande wa Simba Queens, na ndio maana sisi kama utawala tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Tumeleta technical bench superb, wachezaji tumehakikishia kila kitu chao kinakwenda vizuri. Morocco kila kitu tumeandaa vizuri ili wakafanye vizuri, ili mradi kufungua hiyo mianya ya kibiashara baina ya Simba Queens na hayo makampuni ambayo yangependa kufanya biashara na Simba Queens. Wataondoka reporting time airport usiku saa 5. Alafu kama kutoka mtu anahitaji kwenda pale kwa ajili ya mahojiano na kila kitu anakaribishwa. Na timu ikiwa Morocco, taarifa zote za Simba Queens kule zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app, lakini mahojiano yupo Bwana Ali Shantri almaarufu Chiko, ndo atakuwa media officer wa Simba kule nchini Morocco. Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na Simba Queens tutawasiliana na Bwana Chiko kwa ajili ya updates mbalimbali. Baada ya kusema hayo, tuombe dua zenu wana Simba, tuombe dua zenu wa Tanzania. Tunakwenda kuipigania nchi huko kwenye michuano ya Afrika. Asanteni sana.